Sasha we! Sasha! Ah, jamani nachoka mimi mwenzenu. We Sasha we!
Nakuja.
Yaani mimi naita muda wote alafu unakaa kimya boya we. Kama ulikuwa hutaki kuitika ungeniambia bwana. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi ndo naenda zangu kwenye biashara zangu, kumesha kuja tayari.
Sasa mume wangu unaondokaje wakati unajua kabisa leo mimi naenda kwenye kikoba? Wewe unaniachaje babangu?
Alafu ulikuwa unajua nimeshasahau kabisa. Yaani nimesahau kabisa kama leo ni siku yako ya vikoba. Na hapa ndo unanikumbusha. Leo unaenda kwenye kikoba? Sawa. Shika hii shilingi 2000.
Sasa mume wangu 2000 inatosha nini? Haya, tunagonga isa. Isa tano. Moja 1000. Kila siku tunagonga isa. Kila unavyojua yani kila ikifika Jumapili tu 5,000. Unanipa babangu 2000. Sawa, nitagonga isa mbili. Na hapa nyumbani unaniachaje kula?
Ah, kuhusu kula hapo utaenda kwa Mangi pale. Alafu utamwambia kwamba akupe vitu vitu, nikirudi baadaye uhakika. Au unawaza?
Haya, nenda.
Usinune bana. Unajua ukinuna upendezi eh.
Haya, kazi njema.
Baadaye basi. Niombee heri basi.
Ila wanaume jamani. Unaomba 2000 unapewa 2000. Ukiomba buku unaachiwa hata kujiongeza huyu baba. Hivi kujitafuta gani kila siku kibeseni? Kurudi buku 2000 na najua kabisa leo naenda kwenye vikoba, tukichiti tunachiti. Jamani, ngoja tu niende kwa danga langu maana naona kabisa ananichanganya.
Kijumbe, katika hesabu zangu tangu nimeweza kuangalia, yani sielewi kabisa. Hivi tarehe 1 inatakiwa nipokee jina langu, ya tarehe 2 nipokee. Leo sijui tarehe ngapi leo, naona kabisa sielewi. Leo tarehe 14 sijapokea mpaka sasa hivi. Hivi mnanisaidiaje mpaka sasa hivi?
Unasikia binti? Katika hesabu zangu mimi hapa zimekaa mkao kabisa. Sawa. Watu wote wanatoa vizuri. Kasoro mtu huyu tena yupo hapa hapa, bora kaja. Huyu hapa Mrs. Kidingi.
Hebu subirini kwanza ndugu zangu. Hivi nyinyi nataka niwaulize, hamjawahi kukosa?
Kila akija mama hana hela, ana sababu. Kila akija hana hela, ana sababu. Hizo nywele kaenda kaeka dawa, tunajua hata kaeka dawa wapi. Au amelipa au amenaya mikopa tena huko, kwa maana mikopo hii inamuandama. Haya, ana simu hiyo hapo iPhone, basi auze alipe hizo hela za watu. Michezo anacheza, anafanyaje huko sijui mwenyewe, ila hela ndo hatoi. Huyu hapa tuongee naye.
Mkiona nakuja mikono mitupu jua sina hela. Msione hii simu mkatishika natumia iPhone. Jamani, hizi zingine za mkopo. Hebu mnipumzishe. Subiri Kijumbe nikwambie kitu kimoja. Mimi nina majina hayo matatu. Kwenye hayo majina matatu sijapokea hata jina moja. Kwa hiyo cha kukushauri mama Kijumbe, nikusanye.
Mama, mbona unakuwa mkali kwenye hela za watu?
We koma wewe. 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 Binti jishikilie wewe, sura kama baba yako wewe. Aya, kama nakuwa mkali kwenye hela za watu, babako ushakutoa hela shilingi ngapi wewe? Ushakununua hata t-shirt wewe mbwa wewe. Koma. Ndio maana niko sitaki hata kuja na wewe kwa sababu mtoto una kelele sana. Huwezi kunyamaza watu wazima ikiwa wanaongea.
Tutulieni basi. Mbona haya mambo yanazungumzika? Sio wote si ni wanawake hapa jamani. Au Kijumbe wewe unasemaje?
Haiwezekani kwa kweli. Yaani mimi jina langu ndo likatishwe. Kweli?
Si unataka hela au unataka nini? Kijumbe nisikilize. Nikusanyie majina yangu hayo matatu hayo. Mpe yeye kwenye hela zangu zinazobakia, nirudishieni pesa zangu na huo mchezo basi. Kama ikishindikana mfanye nini?
Wewe basi gani? Yaani mimi haiwezekani. Mimi hela zangu ninachokitaka hela. Kijumbe mimi haiwezekani mimi nipokee jina moja na nusu.
Kwa hiyo unatakaje?
Natakaje vipi? Mimi ninachowezekana naweza hiyo iPhone yako hiyo naenda kuiuza mama. Uko kwako uko nasikia una TV na kuja kuichukua. Kijumbe unasemaje?
Mimi mwenyewe nimekaa hapa nimenyamaza na waangalia tu. Wanaendelea kuongea maneno hayawaishi. Kikubwa sisi tunachotaka ni nini jamani? Tunataka pesa zetu. Au mnasemaje?
Ndio, yani kabisa mimi ninachotaka hapa hela yangu.
Ndio.
Kwa hiyo Mrs. Kidingi, huo ubabaifu si hatuna hapa.
Tunaomba ufanye unachokijua, weka bondi, si simu si nini, usiongee, tuna hela tutanunua. Kwanza iPhone mwenyewe naitamani. Toa hela, mambo yakae mkao.
Sitaki utani na maisha, hela mama.
Wewe unatakaje hela wakati mwenyewe sijapokea? Hivi wewe Kijumbe unanijua wewe vizuri wewe?
Hey.
Yaani hiyo Mrs. Kidingi unahitaji mara tatu, mimi kichaa. Hey, mimi chizi. Aya, nikusanyie pesa yangu nilokupa.
Hivi jamani, kweli tutafika?
Nikusanyie pesa yangu. Nikusanyie pesa yangu niondoke. Full stop. Kusanya hela.
Kijumbe anapokea mchezo nani?
Wewe
Ninachotaka hela zangu, huyo hela za, yaani mimi ninachotaka hela mama, nipe hela.
Nimekwama kwenye majina yako lakini sio majina ya nyuma. Sijui unanielewa?
Kijumbe, tusikilizane. Maana yake naona hapa kuna mizozo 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 tena. Mimi hapa nawapa hii wiki, yani leo Jumapili hadi Jumapili ijayo, ninachotaka hela yangu. Maana yake nishachoka. Hela zangu ndo ninazozitaka sasa hivi. Kwa hiyo huo mchezo, nikishapokea hela zangu sichezi tena huo mchezo wenu. Maana yake kila saa mizozo mizozo, hela ndo ninazozitaka hapa. Lakini bado hapo tunaweza tukakaa tukaanza kugombana, ila mimi ninachotaka hela zangu Jumapili ijayo tunapokuja kwenye mchezo nataka hela zangu. Basi.
Aya, naye mama cha mdomo. Hebu amka tuondoke. Maana unanichosha tu hapa.
kweli pamechangamka.
Kijumbe, umchezo mimi ninavyoona unaelekea kunishinda. Mimi mwenyewe nataka hela zangu. Kama hamwezi kunipa hizo hela basi mimi nazisamee, Mungu tu atanilipia. Twende binti yangu.
Yaani haya, mimi tena kijumbe, hela yenyewe ninayopata ni 3,000 tu, ndogo sana. Hawa wanachukua malaki laki kama yote, lakini bado napigiwa makelele mimi jamani. Mbona kama nachoka. Ah, mimi mwenyewe kwa kweli najivua. Aka, hata siwezi hii kazi. Si niende ndani au nibaki? Ngoja kwanza nipulizwe na upepo.
We vipi mwenzetu?
Kakaangu, naomba nisaidie. Hapa nilipo nahisi kufa kufa. Nakuomba.
Shida nini kwani?
Nimefumaniwa.
Du. Hem, njoo.
Nimemuona kwa macho yangu kaingia iko chumba hapo.
Mama mtu mtulia kwanza. Hichi chumba wewe umeona saa ngapi imeingia?
Nimemuona hivyo, unanichukulia mimi za mama au sio?
Siwezi kukuchukulia za mama mke wangu. Wewe mpaka nimekutolea mahali ya nakuja kukuchukulia za mama.
Yaani mimi nahangaika na vikoba huko nakuletea hela afu bado unanichukulia mimi, sijui unanichukuliaje. Hivyo mume wangu, unataka niite majirani waje kutusaidia hapa? Kwa sababu mimi naogopa kuingia kwenye hicho chumba, nahisi nitaonekana mwizi.
Mke wangu wewe mtulia basi. Kelele zote za nini hizo? Ina maana yani huu mtaa wote kwa mzee Kashindi, kwa mzee Juma pale, kwamba mimi ndio handsome sana. Mimi ni handsome gani? Ushanipenda wewe na mimi nakupenda wewe, basi imeisha. Kuna shida gani hapo mke wangu eh?
Yaani mimi nagombana na kijumbe huko nakuletea hela, lakini wewe unakuja unaingiza wanawake.
Mke wangu, nini na kuongea hapo nafaidisha watu wamelala. Wewe unataka watu wajue mimi nakula hela za nani za kwenye kinani chenu kile. Hem, twende nyumbani tukaongee.
Yaani wewe Devi unanifanyia hivyo kwa sababu unajua nakupenda.
Twende. Wewe twende nyumbani mke wangu. Mimi nakupenda wewe tu. Au wengine achana nao. Kwanza uliona vibaya.
Haya tena bibi, eh? Changamka tena. Hmm? Sinajua nishakusaidia rafiki yangu eh?
Kaka, kwani huwezi kumsaidia mtu kwa wema tu? Kaka, hapa nilipo sina hata mia, na hilo danga lenyewe halijanipa hata hela kakaangu.
Sawa. Danga hilo lolikimbia huko halina hela. Hamna shida. Dada wewe ulivyopendeza eh?
Mtoto matashtiti unawaka kifua tashtiti. We mwanamke, mtoto umeumbika. Mtoto mafuta. Jamani. We tusaidiane tu, mimi nimekusaidia na mimi nisaidie.
Hamna shida, nimekuelewa. Je, una kondo?
Hapo ndo pagumu sasa. Kondomu mimi sina.
Nakuonea huruma na ulivyo handsome, maana hapa mimi hapa nilipo nimeathirika na ninatumia dozi, na kama unavyojua dawa siku hizi ni chache. Kuna muda inabidi nikaazime kwa marafiki zangu.
Dada, unajua nini? Unasikiaga ile kauli ya wahenga, tenda wema nenda zako. Mimi nimekusaidia tu dadangu, kuwa na amani. Wewe usijali, kuwa na amani kabisa.
Nashukuru.
Ngoja nikuangalizie kama ameondoka sasa. Sawa.
Sawa.
Kuwa na amani sawa.
Sawa.
Uchawi wewe tu hapo kuondoka. Uko fresh.
Sawa. Asante Mungu.
Mbona nilikuwa nataka nianze mwaka vibaya.
Leli baba lingenikamia na milasi yake yule. Ukimwi ni upate wapi mimi? E Mungu, nisaidie na hizi kauli zangu nilizokuwa naongea.
Ilikuwa bado kidogo tu, kidogo. Ningekuwa muhanga wa asilika leo. Do. Mungu wewe. Tamaa mbaya. Inawezekana kweli mtoto mkali kama vile anamelemeta, afu awe mwasilika kweli? Lakini sijui huenda kweli.
Maana kudanga huku hapana kwa kweli. Eti mimi na ukimwi. Sauda mimi ukimwi wapi na wapi?
Karibu.
Asante bro. Mi nauza matunda matunda, nyanya nyanya, karoti, hoho, lakini hapa nimebakisha maembe na ndimu hizi. Nikaona nipite kwenye huu mjengo, at least naweza nikapata chochote kitu. Kwa hiyo nimekuja hapa ili uweze kunisaidia kuchukua hivi vitu.
Ngoja nikuitie mpishi aje atizame kama vinamfaa. Basi tu fanye jambo la heri.
Hamna shida, we muite tu.
Dakika 2 nakuja.
Sawa tajiri.
Haya, nenda kaangalie pale. Binzari sijui karoti, mnajua nyinyi wapishi. Angalie kinachokufaa tuchukue.
Mke wangu, yaani hapo ndo sehemu ambayo unakujaga kucheza vikoba?
Yaani kila siku unaniaga unaenda kwenye vikoba, hapo ndo kwenye vikoba mke wangu.
Shh, kimya. Tena kimya kimya. Usije ukaniharibia ugali. Unataka huyu mtu asikie? Hebu kelele wewe. Wewe hizo 500 500 zako unazoacha ndani buku. Hivi unategemea nitakaa kila siku nikusubiri wewe na hizo 500 zako na buku zako? Hivyo vikoba nitaviendeshaje? Ndani unakuja unakuta ugali samaki umekopa kwa Mangi na kuitikia huyo Mangi anauza samaki, si anauza tu mchele wewe. Ujiongeze. Sasa sikiliza. Hapa hamna kuchukua cha bilinganya hoho wala karoti. Beba huu mzigo uliokuwa nao hapo kimya kimya uondoke, tutakutana nyumbani. Sitaki kelele. Si tumeelewana wewe?
Hebu ngoja kwanza. Sasha, mbona mimi sielewi mnanichanganya? Yaani huyu kakuita mke wako. Kwa ina maana wewe umeolewa huyu mumeo.
Hapana baby, na wewe.
Nisikilize
Yule mtoto wangu yule muuza mboga mboga ndo babake. Sasa nilikwambia nishaachana naye, yaani yule pale ni mzazi mwenzangu. Mimi siishi naye, hanijui simjui, ila yule baba mtoto wangu. Kwa hiyo nahisi tu ananifuatilia na yule kuna kitu anakitaka. Usikute katumwa hapa.
Mbona haya mambo yaani mnanichanganya?
Kwa hiyo baby uniamini au?
Mbona haya mambo mapya? Yaani
Uniamini mimi, uniamini mimi.
sio kama sikuamini, ila unanichanganya.
Ila
Yaani yule pale bwana yule anaongea kwa hisia kabisa, anaonekana wewe anakujua fika.
yule mimi ndo nilimuacha, ndo maana anaongea kwa hisia kuniharibia. Ana longine lolote.
Sawa.
Wewe unataka kusema yule ana nini yule?
Inaonekana kabisa fika Sasha anakujua utosi. Yaani anakujua nyayo mpaka utosi, utosi mpaka nyayo.
Baby, hebu nisikilize. Tuachane na yule baba yule. Mimi nenda tukamalizane nyumbani. Afu ndo tutajua.
Hata maskini anafaa kuheshimiwa. Umenionyesha ukarimu, lakini kwa hichi ulichokifanya, kama umefanya kwa kujua, basi kitakurudia wewe mwenyewe. Wazungu wanasema go around, come around. Lakini kama hujafanya kwa kukusudia na ulikuwa hujui kama ni mke wa mtu, basi Mwenyezi Mungu akusamehe sana. Huyo ni mke wangu kijana. Tafadhali naomba unitie niondoke naye, bado nampenda.
Nisikilize we baba, mimi sina kosa lolote na wewe, wala hunijui sikujui. Cha kukusaidia hii pesa ambayo nitaka nikupe wewe ya kutuuzia hivyo vitu, wewe chukua tu.
Kwa hiyo bro, pesa yako ndo inaweza ikanunua kila kitu. Pesa yako inaweza ikanunua utu wa mtu. Baki na pesa yako bro. Mimi naenda, lakini hakikisha mwanamke wangu anarudi nyumbani kwa wakati. Hamna shida bro.
Hivi leo mbona kama mimi na mkosi? Eh? Pale nimekutana na bonge la toto. Kaingia ndani kajua nimepata, kumbe nimepatikana. Kidogo nipate ukimwi. Sasa hivi tena mke wa mtu. Mimi kweli wa kutembea na mke wa mtu? Sema bro kaongea kitu pakaongea pointi, afu anaonekana Mpemba yule. Mimi nije kwa makende nipunguze kenge, sijui kende ni. Mwenyezi Mungu, huu mwaka naona kama nauanza vibaya. Tafadhali nioneshe tu njia sahihi, kwa sababu hichi kitu nilichokifanya mimi nilikuwa sijui.